Unajua kuna watu ambao hawana kazi. Unajua ukimwona mtu anashughulika na mambo ya mwingine, maana yake hana maono, ndio maana anafanya cha mwingine. Ndio maana watu wengi sana wanafanya vya wengine, sio vya kwao. Wewe fulani yuko hivi, wewe ukoje? Si useme na wewe ya kwako. Kwa nini wewe mjanja wa kusema ya wengine, ya kwako anasema nani? Haleluya. Unajua mimi siwezi kushughulika na mambo yako kwa sababu ni ya kwako. Mimi nashughulika na ya kwangu kwa sababu ni ya kwangu. Ukiona mtu anashughulika na ya mwingine, hana maono yoyote, ndio maana anahangaika na mwingine. Mimi nataka wewe nikwambie kitu. Amen. Haleluya. Unajua mimi siwezi kushughulika na mambo yako kwa sababu ni ya kwako. Mimi nashughulika na ya kwangu kwa sababu ni ya kwangu. Ukiona mtu anashughulika na ya mwingine, hana maono yoyote, ndio maana anahangaika na mwingine. Mimi nataka wewe nikwambie kitu. Amen. Usihangaike na habari za kanisa la watu wengine, wewe hangaika na kanisa lako hapa. Ushamenielewa? Elezea habari za askofu wako, usitueleze habari za askofu mwingine. Sisi hatumjui. Sisi tunataka tusikie askofu huyu hapa. Elezea habari zake, elezea habari za kanisani kwako, unasali wapi, kuna nini kimetokea. Simulia habari za kwenu, acha kusimulia habari za watu wengine. Husu nani alifanya akamwombea, na wewe sema na sisi kwetu leo kuna kitu kimetokea. Haleluya! Eleza habari za kwenu. Unajua wakati mwingine kanisa halisongi mbele kwa sababu washirika hawana kawaida ya kuelezea habari za kwao. Sio, umeelewa? Jifunze kueleza habari za nyumbani kwenu, habari za kanisani kwenu, waeleze watu. Ushuhuda sio lazima nianze kusema Yesu anaokoa. Hata nikisema maisha yangu. Unajua ni nini askofu? Maisha yangu ni ushuhuda. Injili ni nini? Ni kile Yesu amefanya kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikimwelezea mtu kile Mungu amefanya, mwisho wa siku anasema, ah, Mungu ni mzuri jamani. Sawa. Maana ameelewa tayari huyo. Kama amesema Mungu ni mzuri, kwa leo ninakuagiza ukirudi nyumbani waeleze watu habari za kanisani kwako. Waelezee, afu mwambie twende ukaone mwenyewe. Pigia Yesu makofi, haleluya. Nachotaka kukwambia hivi, sawa? Hata kama wewe ni mshonaji wa nguo, shona katika viwango, usilipue. Nataka nikwambie hivi, watu watatoka mbali kukufuata wewe. Mpaka watu waseme yule dada ni mchawi. Sio mchawi. Hata kama unafanya kazi ya kuuza mboga mboga, sawa, ziweke vizuri, pangilia vitu vyako, afu uone watu watakavyokuja kwako. Fanya, nimesema usifanye kitu chochote, usifanye kitu chochote kwa kulipia. Hakikisha unafanya jambo kwa ubora wa hali ya juu na ukamilifu. Hata kama ni kutoa, toa kwa ukamilifu. Usitoe tu kama acha nitoe. No, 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 no. Usitoe tu bora kutoa. Je, hiyo ni mbegu nzuri? Je, ina ubora? Huwezi kutaka mavuno mazuri kwenye mbegu isiyo na ubora. Mbegu isiyo na ubora inakupa vitu visivyo na ubora. Sio, umeelewa? Huwezi ukatoa sadaka isiyo na ubora wote ukategemea utavuna. Yaani hata kama ukuombee mpaka ukuwekee na kichwa na miguu, huwezi ukapata. Sio, umeelewa? Lazima tujifunze kufanya mambo katika standard. Hakikisha kila jambo unalokusudia kulifanya lifanye. Acha tabia ya kuahirisha mambo, fanya. Oh, fanya. Kuna watu mnateswa na roho ya kuahirisha vitu. Yaani ulitaka ufanye, nitafanya hata mwaka kesho, hata wiki ijayo nitafanya. Sikiliza, Mungu anapokupa wazo la kufanya kitu, lifanye hilo wazo mara moja. Tekeleza hilo wazo. Ndani yake kuna Mungu atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaelewana watakatifu eh? Yaani mimi nimekuja kusalimia, nitakuja nyingine siku nyingine. Haleluya. Mwambie jirani yako, kuanzia leo fanya mambo kwa ubora. Tekeleza malengo yako. Wacha wapige kelele, wewe kazana na cha kwako.